Mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga amelitaka jeshi la polisi kujenga mahusiano mazuri na jamii ili kusaidia upatikanaji wa taarifa zitakazochangia kupunguza uhalifu ili kusaidia shughuli za uzalishaji mali kufanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Waziri Kitwanga ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mwaka wa makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa vikosi na maafisa waandamizi wa polisi kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ambao pia amewataka polisi kujiepusha na uzembe na utendaji wa mazoea.
Kukiwa na usalama, shughuli za kiuchumi zitafanyika kikamilifu na kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Aidha, usalama wa nchi yetu utazidi kuwavutia wawekezaji katika sekta mbalimbali nchini na kuongeza ajira nchini. Kwa kufanya hivyo, vijana wetu watakuwa wanashughulika zaidi kwenye kufanya kazi badala ya kuwaza na kufanya uhalifu. Maamuzi yenu mtakayoyafanya kwenye kikao hiki na mkiamua kuyatekeleza kwa dhati, taifa litakuwa limepiga hatua kubwa katika kukabiliana na wimbi la uhalifu hapa nchini. Nimeambiwa na nimesikia kauli mbiu ya kikao hiki ni badilika kifikra, acha kufanya kazi kwa mazoea. Kauli mbiu hii ni nzuri na ya maana kama mtaamua kuitekeleza kwa vitendo. Malalamiko ya wananchi dhidi ya utendaji kazi wa askari polisi yatapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kuvo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, unyang'anyi wa kutumia pikipiki pamoja na kudhibiti maeneo yenye viashiria vya watu kupewa mafunzo ya ugaidi. Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema jeshi hilo limepanga kuhakikisha linapunguza wimbi la uhalifu nchini, ikiwa ni pamoja na kuweka mkazo katika suala la nidhamu kwa askari ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi.